Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametujalia tukakusanyika hapa katika nyumba tukufu, tukasoma maulidi ya kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukahudhuria harusi. Hizi zote ni neema, na tumehudhuria kumtaja mtu mwema. Inda dhikri salihina tanzilu rahmat, wataja watu wema tu rehema za Mwenyezi Mungu huwa zikiteremka. Na Sheikh Ismail ni kwa ushahidi wa kila mtu aliyetangamana naye kuwa yeye ni mtu mwema. Ni katika ile wajabat, ushahidi wetu ni katika ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalipopita yale makaneza la mtu wa kheri, watu wamtaja kwa kheri, Mtume akasema wajabat. Na likapineza la mtu mbaya, Mtume akasema wajabat. Yule mwema wajabat lahu aljanna. Al-Ustadh Ismail. Ustadh Ismail alikuwa hategui kumsomesha mwenye elimu, mwenye mabadi, au kuanza kumsomesha mtoto Qur'ani. Hii Qur'ani hii, mwalimu wa Qur'ani ana kazi kubwa, tena kubwa, kunyosha ulimi mpaka usome Qur'ani sawa sawa. Sio shida kwetu sisi huku, ni shida hata kwa Waarabu. Mwarabu ambaye kwamba hakupiga goti kusomeshwa Qur'ani, mpe mswahafu uangalie. Ustadh Ismail alikuwa akisomesha mpaka watoto wadogo. Ustadh Ismail ameishi umri wake wote yuwasomesha. Leo tutaona ametoa wengi wa kufanya kazi, sio mashehe tu, mashehe wa kufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa ni kigezo chema. Yeye alikuwa ni msomeshaji na ni adai, na wanafunzi wake wameona ule mwendo wake na wao wakaenda. Kwa hivyo amejenga, na sisi tunaosoma tusome kujenga, na mke na mume wajenge nyumbani, waanze nyumbani, na mashehe na wao watimize yale majengo. Tuelekeze watoto wetu kusoma dini, kupenda dini, kushikamana na watu wema, na ndiyo malengo ya kuweka vikao vya ukumbusho kama hivi, ni kuwafungamanisha watu na wale viongozi wao wa dini. Kwa hivyo tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka zilizoteremka hapa za kumsifu Mtume Muhammad, Na baraka zilizoteremka kwa kuna ndoa zimefungika, na baraka za kutaja watu wema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.